Hebu sema harusi ni kufurahisha watu tu,
Is to just make other people joy.
lakini wewe unachokitafuta ni baraka ya madhabahuni.
But what you are looking for is a blessing of the altar.
Kwa unakuta kijana anachelewa kuoa kwa sababu anasubiri apate hela za harusi.
They are waiting to get money for the wedding.
Hello.
Hello.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Nasema Mungu atusaidie.
I'm saying God help us.
Na unakuta mabinti yuko busy kujiandaa na harusi na sherehe kuliko kujiandaa na ndoa.
Busy to prepare for wedding more than preparing for themselves for the marriage.
Yaani anajiandaa kuwa bibi harusi, hajiandai kuwa mke.
They are preparing to be a wed, not a wife.
Hallelujah. Uko busy kujiandaa, nitaweka lipstick moja ya blue juu juu, ya kijani chini au nyekundu chini.
You are busy to prepare. I will wear my lipstick, the green and red.
Unawaza kiatu kitakavyokuwa kirefu.
You are thinking of shoes.
Waza ndani ya nyumba itakuwaje.
Think about inside the house, how will it be?
Waza ndani ya ndoa mambo yatakuwaje.
Think of inside the marriage, how will things be?
Unawaza nitaweka shela, hilo halipo hapa.
You're thinking of the wedding dress is not here.
Wewe sema nitaweka mbwembwe kwenye harusi yangu, kwenye ndoa yangu mpaka mume wangu asione mwanamke mwingine.
Until my husband does not see any other woman.
Shela si unavaa siku hiyo linaondoka.
You just wear your wedding gown only once.
Hey, kama na binti au kama na kijana au binti, mwambie jiandae na ndoa, usijiandae na harusi sana.
Hey, if you have a girl or a guy, tell them, prepare yourself with the marriage, not with the wedding.